Kwa hiyo watu wa Mungu, ni dunia hii ambayo haihitaji watu wema. Leo kwangu, kesho kwako. Jihadhari usije ukasema, kwa sababu kama waliomkemea Christina Shusho walimkemea wengi, lakini walioshtakiwa ni mtu mmoja tu. Kwa nini awe yeye wakati wako watu waliozungumza maneno ya ajabu?
Tuachane biashara ya kuseparate, ya kuachana achana. Tuachane na biashara ya kuseparate na kuachana. Tuachane nayo biashara. Mdada, ukiamua uachike leo, ukiamua kuachika leo, kesho utataka uolewe tena. Utajikuta heri ya yule uliyeachana naye jana kuliko huyu wa kesho. Kwa sababu unaweza kuwa uliachana na mtu ambaye umekaa naye miaka mingi, katika kipindi cha ujinga wako ulikuwa naye. Yaani wewe ukiwa mjinga na yeye akiwa mjinga mkakutana, na maana kipindi cha ujana hamjajua mambo mengi, mkavumiliana, mkabebana, umekaa naye miaka mingi. Leo unaenda unamdump. Sasa unataka kukutana na huyu wa millennial guy, yani dot com, huh? Selfie and all those stuff. Atakupeleka mbio.
Moyo Mashine ni aje?
Hey, mambo vipi?
Kama kawa.
Mzima.
Single mothers ni wengi sana ambao wanalea watoto bila baba zao.
Umalaya tu ndo unatusumbua sisi watoto wa kike kwa sababu tunashindwa kuvumilia changamoto ndogo ndogo, si ndio? Lakini sioni mantiki yoyote ya mwanamke kuwa single mother tofauti na umalaya ndo unatusumbua.
Kwa hiyo wanawake wote ambao wanalea watoto bila wanaume zao, ina maana ni umalaya ndio unawasumbua.
Yes. Sababu hebu jiulize, mwanamke anakuwaje single? Unakuwaje single? Unachokitafuta nini hapo kama sio udangaji, kama sio kujiuza?
Tatizo hapo ni nini? Huo umalaya unasababishwa na nini? Ni tamaa za kimwili ama tamaa za kipesa ama ni nini kinachofanya mpaka unakuwa hivyo?
Yeah, of course tamaa za kipesa zinachangia asilimia kubwa kwa wanawake kuwa masingle mother.
Kweli ni kwamba ni assignment tu. There is nothing different na hiyo. Ni assignment. Assignment ambayo nimejikuta sasa Mungu amenipa kipindi hiki haiwezi kukaa pale nilipokuwa. Haiwezi. Kwa lazima nitoke niende kufulfill assignment.
Swala la kwa nini uachane na mwanaume, kwamba hata ukiachana na mwanaume unayesema sijui wakati amekutoa matongotongo, ukiachana mwanaume hata wakati amekutoa matongotongo, mbele mbele unakokwenda utahitaji kuishi na mtu. Mwisho wa siku utajikuta tu unafanya ni umalaya na kudanga. Aliongea yeye mwenyewe Christina Shusho, yeye mwenyewe wakati anasema hekima za Bitina.
Nimekuja nikapata majibu baada ya kutafakari, na bado naendelea kutafakari, bado naendelea kutafakari, na nataka nizungumze. Hakuna watu wazuri duniani kama wanaume, na niseme tu wazi, hakuna mwanamke anaweza akasurvive kwenye dunia bila mwanaume. Nataka nizungumze tena ni kibibilia, tuache upumbavu. Biblia inasema mwanamke mpumbavu anajenga nyumba, mwanamke mpumbavu anaibomoa. Mwanamke ni mjenzi. Kwa hiyo ndoa nyingi, familia nyingi, haijalishi ni vipi, mimi nataka kuja kwenye Bible, kwa sababu unapoingia kwenye ndoa, nazungumza na zile ndoa ambazo zilienda kwenye kanisani, wakaenda wakasema Mungu karibu kwenye ndoa yetu, uhusike, bariki hii ndoa. Nazungumza na hao. Una uwezo wa kusimama na Methali 14 unapoingia kwenye ndoa kwamba Mungu nipe hekima namna ya kuijenga nyumba na kuijenga ndoa na sio kuibomoa.
Yaani hao tunawasema hawa ndo balaa.
Christina Shusho
Wewe uone kinachoendelea mtandaoni? Uone kinachoendelea mtandaoni? Uone kinachoendelea mtandaoni? Yaani Christina Shusho kuna mambo anayoongea yani ambayo anamfunga mwenyewe.
Kama lipi ambayo ameongea amefunga mwenyewe?
Kwa mfano, aliwahi kuwa kwenye ndoa na amezaa watoto, sio mtoto mmoja, amezaa watoto. Umeelewa? Sasa hivi anawashauri wanawake kwamba watulie kwenye ndoa zao, maana akimwacha huyu mwanaume aliye naye sasa hivi anaweza kukutana na nyang'au. Na akikutana na nyang'au atakuwa tu muhuni. Maana yake anajijibu yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe pale anafanya. Hawezi kuiambia jamii kwa sababu kila mtu ana siri yake kwamba mimi naruka na huyu naruka na huyu, lakini ukweli ni kwamba hawezi kuacha kufanya swala hilo la mapenzi, lazima anafanya. Lazima.
Kwa nini wanamuziki hawa wa Injili wakiwa wanaanza wanapambania kwenye kutoboa wanakuwa wanatii waume zao?
Ambacho nimejifunza ni kitu kimoja. Watu wengi, yani hususan hawa wadada zetu hawa wa Injili, wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Akiwa bado yuko chini, yuko na familia yake, yuko na mume wake, anamwona mwanaume yuko poa. Akishatoboa, akishafanikiwa, anamwona huyu mwanaume hana maana yoyote. Hiki ndio kinachowaponza. Yani yeye kwa sababu ya fedha alizonazo anaanza kumwona mwanaume huyu hafai.
Christina Shusho, umeachana na mme wako ambaye umetoka naye mbali. Alikupenda ukiwa huna kitu, ukiwa huna hizo pesa ulizonazo, ukiwa huna jina hilo ulilonalo, lakini umemwacha eti kwa kigezo tu cha kwamba ni mzee. Ngoja niseme kitu kimoja, kwa ushauri wangu, mapenzi huwa hayachagui, hayachagui kijana, hayachagui mzee, hayachagui umri. Kama mtu uliye naye ni sahihi na anakuonyesha upendo wa kweli, haijalishi umri wake. Usimhukumu mtu kwa sababu ya umri, kwa sababu unaweza ukapata ukawa na kijana na akakusumbua, lakini ukapata mzee na akakuonyesha upendo wa kweli. Ulichokifanya hakikuwa sahihi hata kidogo. Umemuumiza yule mzee wa watu, utamuongezea presha na ugonjwa wa moyo bure na kisukari. Hebu rekebisha ndoa yako.
Pia kuweza kuwasaidia Wakristo wengine ambao bado hawajasikia ama kama wamesikia hawajui kitu gani cha kufanya. Nini ambacho nataka niseme hapa, siku chache ambazo zimepita, wote tumeona kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo dada yetu, rafiki yetu, mtumishi wa Mungu Christina Shusho amezungumza kuhusiana na sababu iliyomfanya akaondoka kwenye ndoa yake. Sasa kuna mambo machache ambayo mimi nikiwa kama mtumishi wa Mungu ambaye nimeguswa sana na jambo lile, na nimeguswa kwa sababu mbili. Kwa sababu moja, Christina ninamfahamu, lakini pili, nimeguswa kama mtumishi wa Mungu ambaye uwanja ambao ninatumika kwa huo umeguswa. Christina amesema kwamba yeye ameamua kuvunja ndoa yake au kumwacha mume wake kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Ndugu zangu, nataka niseme hiki kitu kitakachowasaidia Wakristo walio wengi. Christina ni mtu ambaye ninamfahamu, sio leo, sio juzi, sio jana. Ninamfahamu kama dada kwangu, ninamfahamu kama mtumishi ambaye ninampenda especially kwenye engo yake ya muziki. Na Christina ametukosea Wakristo, ametukosea Wakristo kwa kiwango kikubwa sana, na sio tu kuwakosea Wakristo, lakini amelikosea kanisa la Kikristo. Nini ambacho nataka niseme kwenye kukosea huku ambako Christina amekufanya? Kwanza lazima ifahamike jambo moja. Inawezekana Christina akawa anamtumikia Mungu asiyemjua. Kama anamtumikia Mungu asiyemjua, atakuwa ana haki ya kuongea alivyozungumza kwamba amemwacha mume wake kwa sababu ya wito au kwa sababu anataka kumtumikia Mungu. Lakini Christina kama hamjui Mungu au kama anamjua Mungu huyo ambaye anamtumikia, basi hakupaswa kuzungumza hivi ambavyo amezungumza. Kwanza ametudhalilisha Wakristo, lakini jambo la pili amemkosea sana Mungu wake. Na kama hajamkosea Mungu, Christina anataka kutuambia sisi watumishi wa Mungu ambao tunamtumikia Mungu kwamba Mungu ameamua kufanya mapinduzi safari hii, au Mungu ameamua kugeuza mwenendo aliyokuwa nao juu ya wito wa Injili kwenda kuwa kitu cha ajabu sana.
Christina Shusho, tufanye Mbarikiwa ni mpagani, tufanye hajaokoka, tufanye hajui afanyacho, na tumuhesabu hivyo. Ila nikisoma maandiko naambiwa nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Haijaagiza muende kushtaki.
Tunamshukuru Mungu sana sana kwa sababu hapa tulipo tumetoka Central kulipoti kesi ya mzee Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwa sababu ya kumkemea Christina Shusho kuachana na mumewe.
Sababu yeye hufuata maagizo ya Biblia kusema neno. Maagizo ya Biblia huwa hayachagui wala hayabagui. Najua mimi napitia cha moto, naungua na moto nikiwa duniani, na wanakunguza hata wapendwa wenzio, kwa sababu ile ni amri toka kwa Mungu kwamba Isaya 58:1, piga kelele usiache, waambie watu wangu makosa yao. Ukimwambia mtu makosa yake atakupenda kama ana akili, lakini kama haipo sawa atakushtaki.
Naam.
Basi hivyo, baada ya kesi nyingine itakayoisha, tunategemea kupelekwa tena mahakamani kwenye kesi nyingine. Hii ni historia ya ajabu sana kwamba kwa sababu ya kukemea ubaya mtoto anaondolewa, kwa sababu ya kukemewa ubaya mume anafungwa, anaachiwa, anafunguliwa makesi tena, anafungwa, anafunguliwa makesi. Tulikuwa nasoma kwenye Biblia tu kwamba Paulo akapita mahali fulani akakamatwa, akatembezwa uchi, akapigwa. Yaani tulikuwa tunasomaga tu kwenye Biblia, hatukujua kwamba kuna kashikashi kama hizi. Akina Yohana walikatwa kichwa.
Na kitu kinachoshangaza ni nini? Unajua kwa sasa ni Mbarikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtu kuamini kwamba hiki anachokipitia kiliandikwa ni changamoto sana. Kwa hiyo unakuta watu wanasema huyo anaongea sana, hawajui kwamba hata waliokuwa wanawakamata kina Paulo, kina Petro walikuwa wanawakamata kwa sababu kama hizi wakati ule na wao, yani mpaka Biblia inaandikwa, sio kama labda walikuwa wanaonekana labda ni watumishi wa Mungu, sijui ukiangalia hivi, sijui labda kuna muonekano wa ajabu, kuna mvuto, na wenyewe walikuwa wanaonekana ni watu wa kawaida.
Sasa ni miaka mingi sana. Wanakwambia ka Paulo kalikuwa eti ni kembamba afu kafupi.
Yeah.
Ehe.
Sasa ukiangalia hamna mtu ambaye huyu anatukana na wale na wao walikuwa wanakamatwa na kuwekwa magerezani kwa sababu ya yale maneno.
Maneno magumu.
Wewe angalia Stefano mpaka anapigwa mawe. Kwa nini?
Enyi wenye shingo ngumu.
Msiotailiwa mioyo.
Ehe.
We mtu mwambie hujatailiwa moyo, au hata usipomwambia tu kwamba hujatailiwa ukamaliza hivyo, ni shughuli nyingine.
Lazima upigwe.
Lakini ukiangalia wa leo hii aliongea hujatailiwa moyo na ni mtumishi wa Mungu, akaziona mbingu zinafunguka, na mpaka leo tunaimba sisi, oh Stefano mtu wa Mungu mwenye imani aliomba Baba.
Stefano si
Lakini ukiangalia wakati ule hakuonekana kama mtumishi wa Mungu, alionekana anatukana, na ndio maana waliuawa na ndio maana walifungwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme nafurahia kuwa ni mtoto, ni kati ya kizazi ambacho kimezaliwa kwa ajili ya kutetea na kuleta usawa duniani, lakini pia kuwa pamoja na mtu, kupata mateso pamoja na mtu wa Mungu, pamoja na watu wa Mungu, kupata tabu, kushiriki tabu pamoja na wao.
Ndio.
Basi ninamshukuru Mungu sana. Mioyo inakuwa inauma, tunapata madhara mengi sana katika miili yetu, inadhikika sana, lakini unasema Mungu, alimadamu umenichagua, najua basi umeniamini.
Mpaka hapa unanipeleka wapi?
Muda huu tunaelekea hospitali, kwa ajili ya matibabu ya mama. Lakini kwa mimi niseme mpaka matibabu naona haina haja, kwa sababu nikisema kwamba natibiwa alafu bado changamoto zinaendelea, yani kwa hiyo yani moyo wangu utaendelea ni kusikia yale na yale. Kwa naona hebu ngoja basi, kama wamekusudia yale waliokusudia tuone mwisho, alafu baada ya hapo ndo tukaanze tiba.
Ninafikiri ufanyaji wa kazi ni mpaka ufe. Naamini sana kwa sababu akina Paulo wale wafalme walipoona wamemaliza kazi, waliona wamemaliza kazi baada ya wao watumishi wa Mungu kufa. Hapo ndo waliona wamemaliza kazi, ingawaje baadaye waliumia mioyo. Kwa hiyo bado kule kurithi kupo mpaka leo hii. Kwa hiyo kuonyesha kwamba mtu amemaliza kazi ni labda nikifa ndo mtu ataonyesha kazi angalau hapa imeisha, au Mbarikiwa amekufa itaonyesha kazi hapa angalau
Alikuwa mtumishi wa Mungu baada ya kufa.
baada ya kufa ndo alikuwa mtumishi wa Mungu sana.